Sasa watu wa Lailatul Hilwa wamezua au wanazua, wanaendelea kuzua. Kwa maana ukitazama sura yao na ile dufu na matari zilizoeleka, hii sura yao ime advance yote haramu. Hii ime advance, ina maita kabisa, ina mapiano kabisa, ina yani vifaa vyote vya kisasa vya mabendi vyote inavyo. Bali mwanamke naye anakuja juu ya stage pia anaimba na wanaume wanamuona. Lakini pana ikhtilati baina rijali wan nisa, wanawake na wanaume wamekusanyika kwenye holi moja, wanakuja kujistarehesha kama wanavyosema. Hebu tizameni hatari, tizameni aya zinazungumzia nafasi ya mwanamke na namna mafunzo ya mwanamke. Allah anasemaje? Waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula, wanawake kaeni majumbani kwenu. Wanawake asili yake haifai kutoka isipokuwa kwa haja, na akitoka lazima awe amevaa vazi la kisheria, awe hajajitia manukato, asionekane mapambo yake. Leo wanawake waliojazana pale, ukiwatazama takriban wote wametoka hali ya kuwa wamejipamba, wameacha majumba yao kwa jambo ambalo halina haja, jambo la bid'a na uzushi, bali maasiya. Lakini kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala yubidina zinatahunna, wanawake hawatakiwi kudhihirisha mapambo. Yule aliyosimama mbele anaimba katika stage ana mapambo, yuko wazi, mabangili na mapeto unayoona, sababu hakuvaa hijabu. Kwa akinyanyua mikono akimba, wamekaa wengine ni mashehe wanatazama. Hebu fikirieni, hebu fikiria watu wa bid'a walipofika hapa. Lakini wanawake na wanaume wanatazamana, na wanawake wakafikia wakati nao wanasimama katika hodi wanacheza, na wanaume wakaenda wakapanda juu ya jukwaa nao wanacheza. Hii ni madhu Rasul alayhi salatu wassalam. Ni mna akili kweli? Achia elimu, akili salama mnazo. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Uqba ibn Amir anasema iyyakum wadkhula ala an-nisaa, ogopeni na kutahadharisheni msiingie kwa wanawake, sio kukaa nao chemba na kushikamana nao na kuwapandisha juu majukwaa, kuingia tu kwenye majumba, sehemu zenye wanawake. Iyyakum wadkhula ala an-nisaa. Kila pakasema araaita ya Rasulullah alham, wasemaje shemegi au ndugu wa mume akawa anaingia pale katika nyumba, mule ndani mna shemegi yake. Mtume akasema alhamu almautu, huyo shemegi ndio kifo. Waarabu wakitaja kifo manake ni hatari, kikulacho kinguoni mwako, Waswahili wasema. Eza yule si ndugu yake, yule mumewe, kumbe ndo aharibu mambo humu ndani. Mtizameni hadithi hii ya kuingia tu kwenye nyumba, hata nyumba ya kaka yako mule ndani kuna mwanamke. Mtume anasema acheni kuingia, alafu wanawake wametoka na wanaume wameingia holini, alafu hiyo ni madhu rasul. Wallahi angelikuwa kuna watawala wa Kiislamu, hawa ni mashekhe, watakuwa watu bakora na hivi vikundi vyote viwe bakora. Na haya ni maneno wameeleza wanawachuoni, wapigwe fimbo hawa. Mwanamke nafasi yake ni mwanamke kwenda kukaa akaimba mbele za watu. Wala takhda'na bilqawli fayatma'a alladhi fi qalbihi marad, wanaambiwa wake wa Mtume, na ikiwa wao ni tahara, wanasema wanawachuoni, wanawake wasiokuwa hawa mimbabi aula. Ikiwa wao ni mama Waislamu na wamekatazwa, je wanawake wengine? Wanaambiwa wala takhda'na bilqawli, msileleze na kukata kauli zenu kwenye kuzungumza tu, sio kuimba. Kuimba lazima ukate sauti, lazima ubane pua, au wanaume wanabana pua. Sasa mwanamke hatakiwi ile akizungumza tu alegeze sauti. Sikwambii anakwenda kusimama anaimba mbele za watu. Mbona jambo hili ni haramu la wazi kabisa? Mbona jambo liko wazi jamani? Wapi hawa watu wa bid'a wanaopeleka Waislamu? Na watoto wadogo wanaimbishwa nyimbo zimekwenda kurekodiwa, si wapi gani? Watoto wadogo wanapandishwa nao wamefundishwa, na watoto vishavalishwa visuti, yani ile maana yake ni mziki, lakini watakuita mziki wa Kiislamu. Haya ndio ambayo tulitaka kuwatanabahisha Waislamu. Haya ndio ambayo tulitaka kunasihi umma. Haya ndio ambayo tulitaka kulitahadharisha kundi hili na kuwatahadharisha Waislamu. Na tunajua Ahlu Sunna hawana shaka na hili, lakini lengo la kuyazungumza haya ni wale watu wa bid'a ambao wanaghurika na mambo haya. Yakitajwa ni madhu Rasul, yakitajwa kwamba haya ni hadhara za Bwana Mtume, wakiwaona mashekhe wako mbele, watu.